Kwingineko ni kwa Wakenya sasa wana fursa ya kuwasilisha, kufuatilia na pia kutuma maombi ya kutaka kesi zao zichunguzwe upya kupitia mfumo wa kidijitali. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa mfumo huo wa kidijitali kwenye afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambao unaashiria mbinu mahsusi ya kushughulikia kesi dhidi ya walioshtakiwa kwa makosa madogo kwa njia ya kidijitali.
Takwimu za hivi punde zinaonyesha kwamba magereza 138 humu nchini yana zaidi ya wafungwa 60,000, ilhali kiwango kinachofaa ni wafungwa 30,000. Ni kutokana na msongamano huu wa wafungwa magerezani uliosukuma afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kufanyia marekebisho idara ya mahakama ili kulainisha mfumo wa kushughulikia kesi.
Therefore, in a bid to further decongest our prisons, the ODPP has reviewed 1,419 files from the Nairobi Remand Prison, from Makadara, Kiambu, Milimani, Kibera.
Afisi hiyo imezindua mfumo wa kidijitali ambao utarahisisha mchakato wa kufuatilia kesi na malalamishi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alizindua mfumo huo katika gereza la Viwandani, kaunti ya Nairobi, akisema mfumo huo utaboresha utatuzi wa kesi humu nchini.
The All for Justice program and the Malalamishi Complaints and Case Review System underscores our commitment to ensuring mashtaka yenye haki na usawa by addressing the needs of individuals in remand and the concerns of citizens regarding ongoing cases.
Mfumo huu utawezesha umma kufuatilia kesi kupitia huduma za arafa katika rununu zao kuhusu siku za kutajwa na kusikilizwa kwa kesi zao.
Lakini tunajiuliza pia, hao watu wakiwa hapa ndani watapataje hii mtandao ndili waweze kuweka hiyo mlalamishi?
Kama hakuna mtandao, sisi wenyewe tutakuja kuwatembelea na kuja kuangalia na hizo kesi.
Aidha, Haji amesema hatua hii itahusisha washikadau katika kesi za uhalifu ili kushughulikia tatizo la mrundiko wa kesi mahakamani. Kamishna mkuu wa huduma za magereza Brigedia mstaafu John Kebaso na wanachama wa mashirika ya kutetea haki walipongeza hatua hiyo wakisema itafanikisha ufuatiliaji kesi pamoja na kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani kupitia utekelezaji haki bila utepetevu.
As Kenya Prison Service, we remain committed to this cause and in supporting the key ODPP policies.
So on behalf of the Law Society, we want to give our commitment that we will work with you and all the relevant stakeholders.